Kajitupa chini, kajitupa chini, analia, analia kama kafiwa na mzazi. Mtoto kajitupa chini, unaambiwa analia, anapiga simu mia mia, Diamond apokee. Wewe Zuchu kalia, kalia mpaka kalia tena, haamini yuko unapo amejitupa chini kwenye sakafu, anaambia haya. Sasa niwapeni story kilichotokea tarehe 31 Januari 2025, kama wiki tatu hivi zilizopita. Ilikuwa siku ya Ijumaa, ndugu yangu. Hiyo tarehe 31 Januari 2025 ndio ilikuwa siku ya mahari ya Zuchu na Diamond Platnumz. Ndugu zangu, Zuchu ana Mungu wake hivi nahisi. Sijui, yani kama kuna kitu kilichomuokoa ni kutokutangaza ile mahari, kutokuitangaza kwamba anatolewa mahari na Diamond. Ndugu zangu, tarehe 31, tarehe 31 Januari 2025, Khadija Kopa alikusanya ndugu akawatoa Mombasa, wengine akawatoa Pemba. Mtoto anaolewa, mwanae anaolewa, unaambiwa furaha furaha, finally mtoto anaolewa. Babake Zuchu katoka mpaka Zanzibar. Zuchu anatolewa mahari. Basi mahari ilikuwa inatolewa saa 1 usiku. Mtoto kapakwa makeup, kavalishwa nini nini, yuko chumbani. Ndugu amekaa sitting room anasubiri wageni. Ndugu zangu, saa 1 usiku hii hapa, saa 2 usiku hii hapa. Ilipofika saa 3 Zuchu akaanza kama anapata wasiwasi, akaanza kumpigia simu Diamond. Simu hazipokelei shoga, ndugu zangu. The only person kule upande wa Diamond alikuwa anapokea simu ni yule mtoto wa Esma, yule Tahia. Ndio Zuchu alikuwa anaongea naye kule. Yule anamwambia, oh, I don't know what's happening. They are saying they're coming. I don't know, I don't know. Watu wazima wapokee simu. Saa 3 usiku. Zuchu yani kama ana wasiwasi, lakini saa 4 kamili usiku simu grrr, grrr. Simu ya Khadija Kopa inaita. Grrr, grrr. Khadija Kopa pokea simu. On the other end, Diamond anamwambia Khadija, Bi Khadija, mama, naomba mnisamehe, leo sitaweza kuja kutoa mahari. Bi Khadija Kopa akafanya kama ana hema, yani hiwe sasa anamsikiliza Diamond. Diamond anamwambia siwezi kuja leo kwa sababu mamangu sijui ameenda wapi, kazima simu, dadangu kazima simu, na hiyo kuzima simu pembeni, mamangu kanitumia ujumbe kwamba nikija peke yangu, nikisema nije peke yangu, sababu yeye hataki kuja, nikisema nije peke yangu kutoa mahari, nikatafute mama mwingine baada ya leo, sio mamangu tena, kama nitakuja kutoa mahari. Kwa hiyo mimi nachoomba tupostpone shughuli, alafu niwaweke sawa Zuchu na mamangu. Zuchu na mamangu akishakaa sawa ndo nije kutoa mahari. Kwa heri mama, naomba mnisamehe. Simu kwenchi.